MCHOME Mapovu, kama kawaida yako, maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama.
Hayana chama, hatimaye
Hatimaye leo Yanga kaondoka na alama tatu tena.
kwa mara nyingine.
Bwana we, msako wa nyani sio rahisi.
Ehe.
Unajua ligi iko inaenda mwishoni, kila timu inakaza. Kinachoamua sasa ni quality. Bwana sio poa.
Sio poa.
Mpira mzuri, mpira mgumu, matokeo dume kweli kweli. Yanga akitaka jambo lake linakuwa.
Linakuwa, lakini unasema kwa tabu sana.
Ya, kwa sababu unajua hii ni vita ya alama tatu, sio vita ya magoli. Ina maana liwe moja, ziwe mbili, ziwe tano, pointi ni tatu. Kwa hiyo ukishinda na ukapata alama tatu unamshukuru Mungu. Ambakiza mchezo mingapi? Mmoja na sare, atangaze ubingwa. Haitokuwa rahisi. Yaani katika msimu ambao Yanga hatotangaza ubingwa kirahisi ni msimu huu.
Ni msimu huu. Mbona mbungi iliyopigwa hapa, Mchome, unaiona wapi Yanga katika kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar?
Utakuwa pia ni mpira mgumu tena, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kwanza Kagera alisare naye. Ina maana Kagera ni mpinzani mgumu kwa Yanga, umeelewa? Sema amekutana na Yanga ambaye anahitaji ubingwa. Huu msako wa leo sijawahi kuona Yanga akitafuta goli kama leo. Bwana amepambana.
Amepambana na kimewaka kweli kweli.
Yeah. Vibaya mno, na hii ni quality ambayo huwezi kuipata kwenye timu yoyote nchi zaidi ya Yanga. Yeah.
Mchezaji gani kwako ndio man of the match? Kwanza tuanzie hapa.
Mi kwangu ya Kwasi, Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, yani Yanga wanacheza kitimu.
Ya Okwasi. Mark Aziz.
Ni mpira kwenye mazoezi, ukisema uchague mmoja mmoja unakosea, lakini wote wanafanya yote bora kwa wakati mmoja.
Wanasema kwamba kwa quality hii ya wachezaji ambayo tumeiona leo ni dhahiri kwamba Young Africans haijawahi kukosea katika kusajili wachezaji. Nini ambacho unakiona katika msimu ujao kama hali ndio iko hivi?
Yaani msimu ujao inabidi waboreshe zaidi kwa sababu upinzani unazidi kuwa mkubwa. Yaani Yanga huu usajili waliofanya, natamani msimu ujao iwe mara nne yake, kwa sababu tayari aina ya uchezaji timu zishaanza kuwazoea, unajua. Yanga wanaanza kuwachukulia poa sasa.
Mbona kama vile unaifurahia Young Africans kuliko timu yako?
Yaani Yanga mimi na enjoy kwa sababu wanatafuta jambo lao linakuwa, na unaona kabisa wanadhulumiwa baadhi ya haki zao za msingi. Ukiangalia kwa mfano lile goli, goli halali kabisa lile, wamenyimwa.
Kwako ilikuwa haikuwa halali kabisa.
Yaani lile goli ni halali kabisa kwa sababu offside ya kwenye sita umeiona wapi? Tena mpira Aziz Ki amepiga, umemgonga golikipa. Lakini kibendera ni mapenzi yake. Sema kwa kuwa ni vita ya alama tatu, basi fresh, ila kama ndo lingekuwa goli lile, yani hamna goli lingine, vibendera na refa hapo wangewatoa na machela. Haki ya Mungu.
Wangepigwa unasema. Bwana Mchome, mtani wako kapata alama tatu leo katika dimba la Azam Complex Chamazi, lakini kesho nyinyi mnakwenda kuvaana na Azam FC dabi, Mzizima dabi.
Ile ni dabi ya nyenzake na nyenzie.
Kwa maana ipi hapo?
Wale sio wanagombania nafasi moja. Yaani wale watu wawili wanaokutana kesho wanagombania nafasi kwa ni nyenzake na nyenzie.
Nafasi moja.
Lakini haijawahi kuwa ngumu kwa Simba. Maneno ya Prince Dube hajawahi kwenda uongo. Haijawahi kuwa ngumu kwa Simba.
Haijawahi kuwa ngumu kwa Simba. Yaani timu ipi sasa haijawahi kuwa ngumu kwa Simba?
Yaani Azam haijawahi kuwa ngumu kwa Simba. Kwa hiyo mimi naamini kesho Simba uhakika.
Uhakika. Tatu muhimu Simba.
So uhakika tu, uhakika.
Uhakika.
Kwa sababu wachezaji sasa hivi wanamuelewa kocha. Guardiola, Pep Guardiola mnene kaunganisha timu yake. Haitakuwa rahisi lakini Simba atashinda.
Atashinda.
Kwa mara ya kwanza.
Na wewe ungetamani kocha Mgunda aendelee kubaki na timu au atafute mwingine?
Tatizo viongozi wa Simba hawaheshimishi makocha wazawa. Yaani viongozi hawaheshimu makocha wazawa. Unajua Mgunda ni aina ya kocha ambao anaitwaga Simba mabondeni, akifikisha juu anamtema. Yaani Mgunda wanamchukulia kama spare tire, alafu ile ni dharau. Amekuwepo Benchika amefanya nini? Angalia Mgunda amechukua timu. Kila mmoja anashangilia. Anasema hapa bado, hapa bado. Kwa sababu gani? Mgunda ana uwezo wa kuunganisha mchezaji mmoja mmoja. Sema wachezaji wa nani, viongozi wa Simba wanadharau. So na Mgunda huyo anapambana. Muda sio mrefu anamletea kocha mwingine. Akati ukiangalia kocha anayekuja na Mgunda leseni zao huenda zinafanana. Umeelewa? Lakini sema kwa kuwa ni Mtanzania wanamdharau. Lakini mimi ningekuwa Mgunda, wakinitoa tena safari sirudi.
Urudi.
Hii dharau kwa sababu Mgunda anaipigania Simba na anaitwaga Simba mavumbini, anaileta tena na ng'ara, anarudisha umoja na mshikamano wa wachezaji, lakini dakika ya mwishoni wanamdharau. Na mimi naamini kesho Mgunda anaipa tena Simba matokeo.
Unatupa hadi gani kuelekea katika mchezo wa kesho sasa?
Kesho Simba anashinda.
Mchome. Asiposhinda?
Lazima ashinde.
Asiposhinda kuna hadi gani?
Wewe Simba sio watu wa kawaida, waeleweki wale.
Sawa sawa, shukrani.